Baada ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Amollo Odinga kupoteza ile nafasi ya mwenyekiti tume ya Umoja wa Afrika AUC jana nchini Ethiopia, basi leo hii nimelazimika kuingia mashinani kukusanya maoni ya wananchi katika maeneo mbalimbali kaunti hii ya Kilifi. Hebu jitambulishe kwa majina, ni nani? Je, ungependa kumshauri Raila Amollo Odinga baada ya kupoteza kile kiti pale jana?
Mimi kwa majina yangu naitwa Moses Karisa Kitao. Mimi ni mkaji wa Majajani. Mimi naona tu akae nyumbani atulie, kwa sababu ni mengi ameyapoteza na sahii hakuna mwelekeo wowote.
Mimi kwa majina naitwa Suleiman, mkaaji wa Majajani. Ningependa labda kumshauri baba yetu, si vibaya na ni vizuri kupoteza kiti hicho ili aweze kututetea pia.
Kwa majina naitwa Omar Suleiman, ni mkazi wa Majajani. Mimi kwa maoni yangu, baba kuanguka ilikuwa ni haki yake. Baba kuanguka pia imeleta picha nzuri ili aje Kenya atutetee, kwa sababu tukisema tutaenda na Gea Ruto venye iko itakuwa ni UDA tu moja yenye iko. So venye ameanguka pia si mbaya, arudi down aje atutetee sisi kama wakazi wa mashinani, Kilifi, Mombasa, yani hiyo coast nzima kwa ujumla.
Jina langu katika hapa pwani naitwa Kisau Shindo Guracha. Mambo ya hayo ya mzee ya kupigania ilianza zamani sana, lakini kila atakavyofanya hivi anaanguka chini. Kikwetu husema pangine ni atembee kwenye vijiji vya wazee aulize ni kwa sababu ya nini. Anaweza akapata majibu kule kwa wazee ndani ya vijiji, sio? Anaweza kupata neno lolote. Akauliza, mbona mimi nikisukumwa naanguka, nikisukumwa naanguka, sina pumuzi. Basi mimi nimekuja kwa wazee wenzangu, ni wazee kena baba, sio? Kuja kuomba radhi. Je, huku kuanguka kwangu nifanye nini? Ni wazee watamfikiria vile alivyo, ataambiwa kila kitu. Manake hakuna kusukumwa kuanguka na usukumwe uanguke tena na usukumwe uanguke tena mara tatu. Wale watu watasema hujiwezi, kumbe unajiweza, lakini kuna kitu ambacho kiko ndani ya wazee hujakigundua.
Kwa majina mimi naitwa Malanga bana. Historia ya mzee tumeng'ang'ana nao sana na hatumchukii, ni baba yetu, ni mzee wetu, ila huu muda huu ulipofikia, acha tu akatulie. Tunatumia mapesa mengi, tunatumia mambo mengi ambayo sasa baadaye inatukosti sisi. Kuna mambo mengi anaweza fanya, naweza lima shamba, naweza kuwa mwanabiashara mkubwa, hii story ikaisha.
Mi kwa majina naitwa Joe Mkami. Lakini pia bado mzee hajapoteza, manake bado akirudi nyumbani lazima akuje acheze mpira nyumbani vizuri ndo aweze kutunzwa. Manake Waswahili wanasema kuwa mcheza kwao hutuzwa. Sasa mzee sasa ni wakati wake arudi nyumbani, akuje aungane na mwenzake rais, manake hii Kenya ni moja. Waketi chini wapange mikakati, waone venye watapeleka Kenya mwanzo kiupande wa uchumi, viwanda.
Na hayo tu ni baadhi ya maoni ya wananchi wa kaunti ya Kilifi. Lakini siku zote pia wanasema mwana mpotevu hukaribishwa nyumbani. Karibu nyumbani Raila Amollo Odinga. Langu jina ni Francos Mzungu.